Kwa kweli niseme kwamba chanzo cha hili tukio ni kwamba kuhusu sisi wakina mama tulienda kituoni. Tulivyoenda kituoni tena tumebeba majani ya amani bila tatizo lolote, tuking'ung'unika kuhusu swala la kupotea kwa watoto. Lakini tulivyofika kituoni hayo yote hayakufanya nini? Hatukupewa sauti ya kujieleza kwa kweli. Ilibidi tufukuzwe. Sasa kitendo cha kufukuzwa watu, sisi tukamwambiaje kwamba sisi tumekuja kwa amani tu, hatukuja kwa shari wala ugomvi. Tunataka mtekeleze mambo ambayo yaliyopo sasa hivi kwa watoto wetu, maana watoto wetu tunawatuma wanapotea, matukio mengi ambayo yanatokea tunawaletea, halafu hamtekelezi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba msaada kwenu, wanasema kwamba sisi hatuna msaada wote wa kuwasaidia. Sasa ndio wananchi kufukuzwa hivyo, sasa ndio vurugu ilipofanya nini, ilipoanzia. Umeelewa vizuri? Vurugu ndipo ilipoanzia. Vurugu hiyo ilipoanzia, watu wakaona sasa tulivyofukuzwa, sasa tukaanza kupiga kelele ya kwamba jamani tusaidiwe. Kwa nini sasa sisi tunapeleka matatizo yetu alafu matokeo yake tunashindwa kusikilizwa na serikali? Kwa hiyo serikali kwa nini iache kutusikiliza? Ilikuwa inatakiwa watusikilize sisi wananchi, kilio chetu, maana sisi tuko nao karibu, matukio yanapotokea sisi wao ndio wakaanza kutusaidia. Kama wao wanatukandamiza tutaenda wapi? Ndio matatizo yalipoanzia.
Sawa sawa.
Na baadaye kilichofuata sasa zikaanza vurugu za kutokujali wao, wakaanza kutupa mabomu ya machozi. Ile kutupa mabomu ya machozi hao nao wakaanza sasa kujisaidia. Si unajua wa binadamu huwezi kupigwa tu wewe umefanya nini? Umeangalia. Umeona? Ikabidi sasa changamoto ziingie pale katikati za kupondana mawe na nini na nini. Baadaye sasa wakaona kwamba haistahili. Ndio wakapiga sasa, wakaanza kupiga risasi za moto mpaka kuja kutokea mauti ya huyu kijana. Umeona? Watu sasa tunakimbia, mtoto yule alibebwa mpaka akapelekwa pale kituoni. Badala kwamba watulie wamsaidie, hata kwamba waliite hata gari la wagonjwa basi, kwa sababu sisi tumeshindwa kufanya nini? Kusogea. Ilishindikana. Mtoto kavuliwa nguo, tumempeleka marehemu yuko kwenye nani tu, kwenye nguo ya ndani peke yake mpaka kumfikisha hospitali. Hakuwa na vazi la suruali hakuwa nayo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi suruali hatujui iko wapi mpaka dakika hivi tunazosema.
Sawa sawa.
Sasa
Labda sasa huyu kijana alikuwa ni nani kwako?
mimi ni mwanangu, mtoto wa mdogo wangu. Ndio.
Na kwa namna ambavyo ulimfahamu alikuwa ni kijana wa namna gani?
Ni kijana alikuwa mzuri sana, alikuwa hana makuu yoyote. Yaani hata kama ungekutana na wewe atakupa heshima tu. Hatuwezi kusema kwamba tunapamba, tunasema kweli ya Mungu. Kijana mmoja amekufa kule akachinjwa, mtoto wa form 3. Hakuna mtu aliyesimamia, na watu walipeleka mpaka kituoni, lakini hakuna aliyesaidia hata mmoja. Mtoto amezikwa na halmashauri.
Kwa jina naitwa Mariam Gibui. Mimi maisha yangu naishi hapa Lamadi, kitongoji cha Makanisani. Hapa nilipo hapa katika msiba huu wa kijana wetu.
Sawa sawa. Ni kwa namna gani msiba huu umekugusa mamangu?
Msiba huu umenigusa sana. Huyu mtoto ni mtoto wa mdogo wangu. Umenigusa sana niliposikia kwamba Meshaki ameuawa kwa kupigwa bunduki. Kwa kweli nilishikwa na butwa sana kwamba ni kwa nini. Lakini kwa maelezo ni kwamba chanzo ni kwa watoto wetu kupotea. Watoto wetu wanapotea potea tu bila hata msingi wowote. Lakini hasa wananchi walipochukua majukumu ya kwenda katika kituo cha polisi, badala ya kwamba kituo cha polisi kisaidie, wananchi ndio ikawa vagio ya kuanza kupigana na kurushiana hayo mabomu ya machozi. Kwa hiyo sasa kijana huyu kwanza inasemekana alikuwa ni kaumbali sana, lakini hilo bunduki ikarushwa tu mpaka ikampata huko. Sijajua kwamba alikuwa amemlenga, alikuwa na kusudi gani, au amepiga tu yeyote yule atakayekuwa ameingia ndege yote yule apigwe tu jiwe ili afe. Kwa kweli mimi ninasikitika sana. Mimi mwenyewe niko hapa, nilikuwa nimeenda tu kufuata mboga. Lakini baada ya kufuata mboga tulikuwa tunafuatwa na sisi ambao tuko kwenye mboga huko, tunakingiwa marisasi tu kwamba nyie ndio mnaozurura zurura, mnaleta maandamano. Nikamwambia kwamba mimi sijafanya kuzurura wala maandamano. Nilikuwa nimekuja tu kwenye mboga huku. Lakini kwa vile mimi nimeyakuta haya, basi nikaona kwamba kumbe kuna hili. Watu walikuwa wameandamana toka kitongoji cha Itongo ambako watoto wetu ndiko ambao wamepotea kutoka huko Itongo. Mtoto binti ambaye amepotea akiwa na mtoto mgongoni, amebeba mtoto wa miezi 8 kwenda mwaka mmoja hivi.
Kwa sasa kwa kweli tukio hili ni tukio la ajabu sana. Mimi kwa maoni yangu na kwa maoni kwa niaba ya wote kabisa, tunaomba serikali itusikilize, itusaidie. Maana walipopelekewa pale katika kituo cha polisi, mkuu anasemaje kwamba inawezekana yule binti kaenda kuolewa. Heri aende kuolewa, kaolewa na mtoto mgongoni. Akiwa na mtoto mgongoni akaolewe.